Kwa majina naitwa Hadija Liganga, maarufu sana wanamezoea kuniita Dida Vitengewea, lakini ni mtetezi wa haki za wanawake na watoto wa kike ambaye nimekuwa nikifanya harakati za kumkomboa mtoto wa kike kwa muda wa miaka karibia 15 sasa. Lakini leo hii tuna jambo muhimu sana na ni jambo kubwa sana kwa wanawake, wamama, walezi wa sasa na wanaokuja, tukiwa tunasherehekea siku hii ya mama duniani. Kama tunavyojua, kila wiki ya pili ya mwezi wa 5 huwa inasherehekewa siku ya mama duniani, na mwaka huu imeangukia tarehe 14 ya mwezi wa 5, na lengo la siku hii kubwa ni kusherehekea, kumpongeza na kumfurahia mama ambaye ni yule mama mlezi, yani mama mzazi wa watoto. Na kwa nini tunamsherehekea huyu mama? Kwa sababu tunajua ulezi wa watoto sio swala jepesi, ni swala gumu. Kukuza mtoto mpaka akawa mtu mzima na akawa mwenye chachu ama mwenye kwenda kuongeza chachu kwenye jamii inayomzunguka sio jambo jepesi. Na mimi kwa binafsi baada ya kuona hili nikaona basi kuna haja ya kuwakusanya wanawake ambao ni wamama kuja kuongea nao, kufurahia nao, lakini kubwa zaidi ni kukumbushana swala zima la malezi na mmomonyoko wa maadili ambao umekuwa ni swala kubwa sana katika jamii, kwa maana ya kwamba tumeona sasa hivi masuala mbalimbali ya mmomonyoko wa maadili ambayo yanaletwa na inawezekana kuanguka kwa malezi ya wazazi ama watoto kukengeuka ama kujisahau pande zote mbili, nafasi ya mtoto na nafasi ya mzazi. Inawezekana ubize wetu unachangia kupoteza kizazi chetu ama kutengeneza kizazi ambacho sisi wenyewe hatuko na furaha nacho. Kwa hiyo tumeitana hapa ili tuweze kukumbushana, kwa maana ya kwamba kutakuwa na mada mbalimbali kuhusiana na afya ya malezi, itaongelea masuala ya malezi ya watoto wetu, malezi ya kiimani, makuzi ya watoto wetu, wapi tunapoteleza na wapi ambapo tunaweza tukanyanyuka na mwisho wa siku tukasimama kama wazazi. Kwa hiyo japo tutakuwa tunafurahia siku ya mama duniani, lakini pia tukumbushane majukumu yetu na tusisahau kama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyosema kwamba tusitupie lawama serikali, mzigo wote tusiachie serikali. Wazazi wabebe jukumu lao ya kuwa wazazi na walezi kwa watoto wetu kama ambavyo sisi wazazi wetu walitufanyaje, walitulea. Kwa hiyo kukumbushana ndo lengo kuu sana la sisi kukusanyika hapa. Idadi ambayo tuko nayo, tuna wanawake 426 ndio tunaotegemea kuwa nao, lakini unajua ukishasema hivi inawezekana idadi ikaongezeka, lakini ambao tuko nao kwenye orodha na tuna namba zao, majina yao na kila kitu ni wanawake 426. Na katika hawa wanawake tukumbuke tuna wanawake wenye ulemavu wa kusikia, wenye usikivu hafifu, hawa ni wanawake 20, na lengo letu ni kuwashirikisha hata wenzetu wenye changamoto mbalimbali ili waweze kuelewa na wenyewe nini ambacho kinaendelea kwenye jamii yetu. Lakini tutakuwa na mkalimani wa lugha za alama kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Lakini pia tuna wanawake ambao wao walizaa wakiwa wadogo, watoto wetu ambao wamebeba ujauzito wakiwa wadogo. Tunajua wao ni moja kati ya watu ambao wanapata changamoto sana ya mtoto kulea mtoto. Tunao hawa kwa watoto 17 ambao wenyewe ni watoto lakini wana watoto. Kwa nini tunawaleta hapa? Tunawaleta na wenyewe waweze kupata elimu juu ya malezi ya watoto wetu. Lakini ukiachana na hao, tuna wamama ambao wanatoka kwenye taasisi binafsi, taasisi za serikali na wale ambao ni wafanyabiashara ambao wanajitegemea. Lengo letu ni kwamba kusiwe na matabaka, tujue wanawake waliopo kwenye mataasisi wanaleaje watoto wetu, wafanyabiashara wanaleaje watoto wao, na wale wanawake ambao wako nyumbani, yani ambao wanahesabika, wengi wanasema mama wa nyumbani, japo watu waamini kama kuna mama wa nyumbani, wanaleaje watoto wetu? Je, wapi wanafanikiwa na wapi wanapofeli? Lakini ukiacha hilo, kuna mada nyingine ambayo ni ya wanawake kuweza kupima shingo ya kansa ya shingo ya kizazi, ambayo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Wengi wetu hatuna elimu, lakini ni changamoto kubwa sana ambayo inawakuta wanawake. Ukiongelea malezi bila mwanamke kujiandaa kuwa mama, bila kujua changamoto zinazompitia kwenye huo uzazi, inawezekana huu uzazi wetu ndio unaotupelekea kwenye hizi changamoto ambazo sasa tunaenda kuziangalia ama zinatukumba kama jamii.
Leo tunasherehekea siku ya mama duniani. Mama ana wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba maisha ya mtoto wake yanakwenda salama, kwa sababu kuna matatizo yanaanza wakati mtoto ni mdogo. Leo tumekuwa watu wazima, lakini ukifuatilia matatizo mengi ambayo tuko nayo, aidha kwenye familia zetu, kwenye uchumi, kwenye mabadiliko ya tabia ya mtoto, ni kwa sababu yalianzia utotoni. Wakati wa utoto ni wakati ambapo Mungu yupo karibu sana na mtoto, lakini pia na shetani yupo karibu sana na mtoto. Kwa hiyo ni wewe mzazi unatakiwa kufahamu kwamba unatembea katika majira gani na mtoto yuko katika hali gani, Ili uweze kumjengea msingi mzuri wa kiroho utakaomsaidia kuweza kuwa mtu ambaye anapaswa kuwa. Tumeshindwa kuelewa kwamba hawa watoto ni wa kwetu sisi, jukumu la kuwajenga ni sisi wenyewe. Kwa hiyo kuna mahali ambapo tumeacha nafasi yetu, tumeruhusu watu wengine waingie kwenye zile nafasi. Na ifahamike kwamba ibilisi wa leo sio ibilisi wa miaka iliyopita, au ibilisi wa miaka iliyopita sio ibilisi wa leo. Ibilisi leo ameongeza techniques. Kama ni teknolojia basi ameongeza teknolojia. Ndio maana kuna umuhimu wa sisi kuacha kutumia mbinu za zamani kwa ajili ya leo. Lazima tubadilishe mbinu za kiroho, kubadilisha aina hata ya maombi kwa ajili ya kuombea watoto wetu, kwa sababu ibilisi amekasirika, kwa sababu anajua muda wake ni mfupi sana.
Kwa hali ya sasa na maisha na malezi tunayolea sisi watoto wetu, vile tuko bize, tusipoangalia hii hali itakuja kuwa mbaya zaidi. Turudi kama zamani tulivyolelewa watoto wa zamani. Wazazi walikuwa na ushirikiano. Tumekuwa tunalelewa na mtaa mzima, sio kwenu tu. Kiasi kwamba hata ukifanya fujo huko nje ya kwenu, mama wa jirani atakutandika. Na hata ukienda kwenu unalia mama yako, wala ndio kwanza atakuongeza. Lakini siku hizi tunaweza tukakuta mtoto, unapita unaona mtoto wa jirani mwenzio labda anafanya kosa, unamuacha, unaenda unasema pembeni, badala ya kumsaidia yule mtoto. Huwezi kujua yule mtoto akiwa mkubwa atakuja akupe wewe mwenyewe uliyemuacha pale ambapo ungemkanya, uliyemuacha atakupa madhara gani. Kwa hiyo mimi na kitu changu kikubwa sana ambacho nataka niwaombe wamama, tushirikiane kulea watoto wetu.
Wazazi wa sasa hivi wametanguliza mapenzi sana kwa watoto kuliko kuwakanya. Yaani kuliko kuwakanya. Inafika muda mtoto anakuamlia mzazi kwamba mtoto anataka afanye kitu, wewe mzazi unamfuata mtoto. Lakini kwa zamani ilikuwa sio. Mama akisema kitu lazima wewe ukifuate, haijalishi. Kwa hapo kwa wazazi wa sasa hivi tunakosea, tunawafuata watoto sana kuliko sisi wazazi tunataka nini. Lakini inatakiwa sisi tuna kauli moja, mtoto afuate kile sisi tunachokitaka. Kwa sasa hivi kweli wazazi walezi na sisi wa mama wa nyumbani tunakosea. Mtoto hatakiwi kukufanya wewe ufanye yeye anavyovitaka. Na viboko siku hizi kweli majumbani hamna. Zamani ilikuwa mama akifika kweli ni viboko, lakini siku hizi mtoto akifika, yani mtoto ndo anakuongoza kwamba wewe mzazi ufanye nini. Kwa sasa hivi wazazi tujirekebishe. Tunaona mambo ni mengi, watoto wanafanyiwa vitu vibaya. Sisi tusiposimama kama mama, kama walezi, tusiishie tu kushangilia hii siku ya mama, tusimame kama walezi, tujue majukumu yetu. Majukumu yanaenda na viboko. Yaani mtoto akijua kabisa mama akifika kitu nisikifanye, maana ananyoka kwenye njia iliyo njia nzuri kabisa. Kuna mtoto saa nyingine hawezi kwenda bila kunyooshwa. Kwa sisi tunakosea. Siku kama hii ya leo tusishangilie tu, tutafakari kwamba tunawaongozaje watoto wetu na wanaenda katika mienendo ipi. Viboko virudi kote nyumbani, mashuleni. Yaani mtoto ndio narudi pale, mtoto asikuchagulie wewe. Viboko virudi, iwe nyumbani, iwe mashuleni. Inafika muda mtoto ananyoka. Mbona sisi tunaelewa kwa viboko? Yaani sisi tulikuwa kwa viboko yaani lazima unajua kabisa hapa nimekosea, lazima nifanye. Viboko vinanyoosha ili malezi yarudi kama zamani. Hivyo vitu vinatakiwa viwepo.